Tunaendelea mbele Mwanaafrika Mashariki, popote pale ulipo, karibu ndani ya Dadas ya EATV Together tunawakilisha. Lakini pia kama hiyo haitoshi, kupitia EATV yako na utazama hapa, unaweza pia kutazama kupitia YouTube channel yetu ambayo unaingia kwenye YouTube pale unaandika EastAfricaTV, unatazama live bila chenga kupitia kiganjani kwako kwenye simu yako ya mkononi. Lakini pia kupitia Facebook page yetu, andika pale EastAfricaTV, basi unatuona live bila chenga. Ila usisahau kulike page yetu ya EastAfricaTV kupitia Facebook, lakini pia usisahau kusubscribe. Boki alikuwa amechapia mwanzo akawa nzuri hapa.
Nimefanya makusudi tu.
Kwa hiyo subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kugonga ile kengele ya notification kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.
Kusabusikilaibu.
Basi sawa. Ni mtukati sasa, lakini kabla tujaenda mtukati, nataka nikwambie kuhusu mambo mazuri kutoka kwa Halima Biriani. Kama kawaida, nasisitiza wateja wake wafutari, wateja wake wadaku, bado yuko na nyinyi katika kuwaletea chakula kizuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ewe bachelor ambaye bado hujaoa, unajiuliza mimi nitakula wapi iftari yangu, unajiuliza mimi nitapata wapi daku. Halima Biriani yeye anapatikana kupitia nambari 0655154577. Nairudia 0655154577. Unachotakiwa kufanya wewe, piga tu simu nambari hiyo hapo ili uweze kupata chakula ambacho unakihitaji. Wana deliver kokote pale ulipo. Kama unahitaji tambi na mahindi kidogo pale ya kukaanga, ndizi mzuzu zilizokwenda shule zimeungwa na nazi zikaungika. Lakini kama unahitaji sambusa, cutlets, bajia, mihogo, unapata hapo futari nzuri. Lakini pia kama unahitaji daku pambe kabisa, wali ulioungwa na nazi vizuri ukaungika, maharage kidogo, samaki kolekole mzuri kabisa wa kukaanga, na vyakula tofauti ambavyo ukipiga simu utauliza kuna menyu gani, basi utatajiwa kwa bei nafuu kabisa. Plate yake 3000, hana bei. Halima Biriani anapatikana Big Brother pale Oilcom. Basi sawa. Lakini pia nakukumbusha Ramadhani ikiisha, biriani la Ijumaa kama kawaida ataendelea na mashughuli, kitchen party, sijui send off pia kama kawaida mtatoa oda zenu. Tuingie kwenye mtukati yetu ambao leo tunataka tuzungumzie, tuelezwe hapa, tueleweshwe na Mr. Charles Nduko ambaye ni mtaalamu wa masuala mazima ya biashara. Yeye anakuja kutuambia jinsi gani sisi wenye familia zetu mjini tunaweza kuepukana na kushindwa kulishwa familia. Yaani atatuelekeza njia gani sahihi za kuzifanya ili tusije kushindwa kulisha familia zetu. Kwa maana inafikia hatua mtu unaamka asubuhi una sumni, hata senta nyekundu, nani mchele huna, mkaa hauna, maskini ya Mungu, una chochote ambacho utakachokufanya watoto wale.
Da.
Mwisho wa siku sasa wanaanza kupiga miayo. Sasa ili usifike kote huko, basi hata upate misumari ya bati, yani kwa maana dagaa na ugali, usifike kote huko. Tunaye Mr. Charles Nduku hapa. Mr. Charles, karibu. Mr. Charles,
Yeah, habari za asubuhi.
Salama.
Salama.
salama kabisa, mzima.
Kama TV yako Charles, kama TV yako iko on, tunaomba uizime tafadhali, au kuna kitu ambacho kina make noise hapo.
No, sina TV hapa.
Aha.
Okay, basi pengine mwangu oh. Karibu Mr. Charles kwenye Dadas. Tunazungumza kwa njia ya simu leo, video call. Kama unavyofahamu tatizo hili la corona limetufanya sasa tuwe mbalimbali kidogo kama unavyotuona hapa, lakini pia mgeni tuzungumze naye kupitia kwa njia ya simu. Kwanza tuambie unajikingaje na corona ndugu yetu?
Da, sasa hivi hapa natembea na sanitizer muda wote rafiki yangu.
Unapaka hadi kwenye mkate?
Yaani unanawa mara 70 unakula mara 2.
Asa Charles, leo ni kwenye Dadas hapa ni siku ya familia.
Hatari kweli kweli.
Tunaongelea mambo mbalimbali ambayo yanahusu familia, lakini kuna ile kwamba baba au mama, let's say labda wewe uko single parent au wewe ni baba ambaye familia inakuangalia, unakuwa unashindwa yani kulisha familia, huna hata senti moja kama mwanne alivyosema.
Yeah.
Ili kwanza tuongelee kwa kuepuka kabla hata hujafika kwenye hiyo situation. Ukitaka kuliepuka hilo, pale ambapo unaamka asubuhi wanataka hela ya mkate, wanataka hela, yani wewe hauna hata kitu. Kuliepuka hilo, kama una familia unatakiwa uanzeje, ujijengeje kwanza?
Yeah, asante kwa swali zuri, lakini moja ya stress kubwa sana ambayo mababa wote wenye familia wanaipata ni pale ambapo familia inakosa chakula.
Ndio.
Bonge moja ya stress. As far as wewe ni baba ambaye unajali, wewe ni mlezi ambaye una take care ya watu ambao wanakuangalia. As far as unajua kwamba wewe kuna watu wanakutegemea. Kwa hiyo ukifikia point ya kukosa ku make sure watu wanapata chochote kitu, huwa inaumiza sana akili.
Yeah.
Kwa hiyo nataka tu niwajulishe kwamba kwa watu ambao wanategemewa, kuna watu ambao wanaangaliwa, huwa ni stress kubwa sana kwenye kipindi hicho. Yeah, sasa vitu gani vya kufanya ili kuepukana na hii situation? Cha kwanza kabisa lazima ujue consumption rate, I mean matumizi yako at least ya kila siku ili uweze kutengeneza store. Kwa sababu unavyokuwa na store kwa maana ya akiba ya kila kitu ambacho kinahitajika kila siku.
Mm.
Sababu kwenye familia kuna vitu ambavyo ni basic, lazima viwepo. Chai lazima asubuhi inyweke. Lazima watu mchana wale na jioni lazima wale. Hivi ni vitu ambavyo ni vya lazima. Yaani bora kifurushi kisiwepo cha TV au cha kitu kingine au umeme usiwepo, lakini kula lazima.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana lazima vi prioritize kwenye level ya familia. Kwa chakula ni namba moja. Kwa hiyo watu wanaweza kawa wanafanya chochote kile, wanakosa vingine vyote, lakini food is the key. Hamwezi kupiga story kama chakula kipo. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujue familia yangu mimi inahitaji kiasi gani kwa siku ili ile.
Mm.
Alafu baada ya hapo unafanya calculation kwa mwezi nitakuwa nahitaji kiasi gani. Alafu ukipata sasa uwezo na kutengeneza store ya siku zijazo za mbeleni. Kwa hiyo ukinunua hata mchele kilo 10 unajua hapa nitakula siku zangu kadhaa. Kwa hiyo inakusaidia kupata budgeting na kufanya planning za mbele mapema sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kujua consumption rate ya familia yako, mnatumia kiasi gani kuanzia kwenye breakfast, lunch na cha jioni, na emergency uweke, kwa sababu unaweza wakaja wageni ukashangaa unashindwa kutenga kwa sababu chakula umeweka kidogo, kwa sababu lazima uweke na emergency.
Mm.
Anaweza kaja tu shangaa amekuja dada yangu hapo Boke, alafu tunaanza kuangaliana machoni, sio sawa. Au tunaanza kusubiri aage ili ndo tutenge, hapana. Kwa hiyo lazima uweke pia na emergency kidogo, ikitokea kuna mtu kaja au kuna anything else imetokea, uweze pia kuihandle that.
Mm.
Yeah, kwa hiyo hatua ya kwanza ni kujua matumizi yako ya siku ili upate plani nzuri, lakini hatua ya pili ni kuandaa store ambayo itakusaidia kwa siku za mbeleni.
Mm-hmm.
Kuna kipindi unakuwa hauna kama baba. Kwa hiyo unafanyaje kama hujaweka store? Kwa hiyo inakuwa stress zaidi ya hapo. Kwa hiyo unavyokuwa hauna na familia haili, unaweza ukagongwa ukapata shida kidogo. Kwa hiyo lazima uweze kufanya planning za mapema kwa kujua familia yangu au watu wangu hapo wanahitaji kitu gani kwanza, ili hivi vingine vikikosekana watu wanaendelea kwenda.
Mm-hmm. Na Charles, umesema kwamba kipaumbele cha kwanza kabisa kama wewe ni baba wa familia ni chakula. Sasa kuna ambao wana vipaumbele tofauti.
Yes.
Kwa mfano, umeongea kitu kizuri hapo, umesema kwamba hata umeme isiwe priority ambayo itakuja before chakula.
Mm. Mm.
Sasa ni vizuri kwa mtu kuziandika hizi priority chini ili ujue ipi ina uzito zaidi ya nyingine, kwa sababu kutakuta kuna mwingine anaona umeme ni priority kubwa zaidi.
Yes.
Unaona, eh? Hawezi wakakaa giza. Wewe unaongea nini chakula tutavumilia siku mbili? Hawezi wakakaa giza, wanakaaje giza, wanaonanaje, unajua? Ni vizuri kuziandika, kuwa na list kwamba ipi ina uzito zaidi ya nyingine, alafu ujue utaweza kuzitimiza vipi kwa mwezi.
Yeah, ni muhimu kuziandika kwa sababu ukiandika ndio inakusaidia kufanya, huwezi kuplan bila kuandika. Huo utakuwa ni uongo. Lazima uandike vitu gani vipaumbele vyako kwenye familia. Kwa mimi nitaanza na chakula, nitafuata na hichi, nitafuata na hichi. Kwa hiyo hichi kisipokuwepo, maisha yataendelea.
Mm. Mm.
Especially unapokuwa na mtoto mdogo. Yaani mtoto mdogo hana excuse ya kula, yaani lazima ale.
Mm.
Atakuaibisha. Kwa hiyo na vitu ambavyo ukiviweka pale, yani lazima vifanyike. Yaani either wewe haupo au upo, watoto lazima wale. Either wewe umefunga au hujafunga, mtoto ana fasting, anahitaji kula. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani plan, lazima uandike list ya kwamba hichi kikikuwepo, hichi kisipokuwepo maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Lakini hiki kikikosekana. Kwa hiyo lazima uweke plan kwa maana ya maandishi ili uweze kutengeneza store, kwa sababu store yenyewe lazima utakuwa na check kwamba okay, sasa hivi hapa inapungua niongeze kitu gani? Hapa kinapungua hichi niongeze kitu gani? Kwa sababu hata familia inaweza kucompromise kulingana na situation. Kwa mfano sasa hivi tuna corona.
Kama tulikuwa tunakula nyama kila siku, tunasema bana jamani, hebu tuvushe kidogo nyama, tuongeze store ili tuweze ku accommodate siku za mbele. Lakini chakula is a priority. To me, kwangu mimi labda nisemee mimi, kwangu ni namba moja chakula. Kwa sababu hata nyumbani hauwezi kukaa, umeelewa? Kuna kamsemo kuna msemo mmoja unasema njia ya washroom haitaki kuota nyasi. Umeelewa? Lazima ile njia watu waendelee kwenda.
Yeah.
Okay, Mr.
Okay, kuna wanaume wengine
Chazi, kabla hujauliza swali, Mr. Chazi, samahani, unazungumza vizuri lakini sasa tunakuona upande. Ungekaa katikati ya simu yako hapo, ili tuweze kuonana vizuri hapo.
Yeah.
Ewa kabisa. Basi sawa, uliza swali.
Kuna wanaume wengine huwa hawapendi kuonekana kwamba wameshindwa mbele ya familia yao au mke wake. Anachukua majukumu ya kumwambia mke na watoto waende kwao. I mean, kwa mwanamke inakuwa ni ukweni. Hizi ni dalili zinaonyesha kwamba mwanamume kashindwa kuulisha familia yake.
Of course siwezi kusema direct ni dalili au sio dalili, lakini comfortability namba moja ya mwanamke anahitaji kuona. Wanawake wanapenda assurance sana, napenda sana uhakika wa vitu. Sisi wanaume huwa we don't sometimes, tulivyo sisi tulivyo wanaume huwa tuogopi kesho sana kuliko wanawake. Yaani mwanamke anaweza akakupa mno kesho kama haumuonyeshi capacity ya kuiweza kesho. Ndio maana anakuambia mwanaume unamwassess. Kwa hiyo inaweza kaa stress, mwanamke anaweza kukubali kwa sababu anaona kesho yetu haionekani. Umeelewa? Mipango na kitu ambacho anakifanya mume wake anaona sasa I don't see the tomorrow, kwa sababu mipango na vitu anavyovifanya mume wangu naona hata kwa hiyo hata akimwambia nenda nyumbani anakubali kwa sababu anaona hakuna ambacho kina promise kuja na tutakufa njaa. Umeelewa? Lakini hiyo inaweza isiwe sababu, kwa sababu kuna kipindi mwanaume unakuwa umefeli, mwanamke anaweza akusaidie. Umeelewa? Inategemea na nyinyi ambavyo mmetengeneza kacha yenu, mnavyo communicate issues kwenye level ya familia. Kwa bwana, sasa hivi bwana mambo yamebana, kama uko vizuri nisaidie tusogee mbele, lakini mwisho wa siku unajua jukumu lako kama baba to make sure your family inakula, inavaa, inapata mahitaji yote unayofanya kimsingi kama baba.
Ndio.
Kwa hiyo kumrudisha mke wako nyumbani sio suluhisho kwa maana ya eti wewe umenani, ni kupambana, kujaribu kutafuta njia ambayo mshirikishe na mke wako. Wanawake mna akili sana, mshirikishe mke wako, atakupa akili kubwa zaidi ya kuweza kufanya kwenda mbele zaidi.
Ndio. Sasa basi ili usionekane umefulia sasa katika familia mpaka inafikia hatua tena unaambia unamrudisha nani mke, yaani nenda nyumbani kasalimie huko, unajifanya umewamisi wazazi, kumbe hali tete. Sasa hebu tuambie ni mambo gani ambayo yanapelekea Mr. Charles Nduku mpaka inafikia hatua mtu sasa anafeli, anashindwa kulisha familia yake? Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha kwa hivyo, ili mtazamaji aweze kuchukua tahadhari mapema juu ya hivyo vitu ambavyo nilimsikia bwana Mr. Charles alisema bwana kuna hivi na hivi na hivi na hivi, vitu hivi vinasababisha mtu ipelekee wewe kufeli kulisha familia yako.
Yeah, unajua hata Biblia inasema kwamba ukitaka kuoa lazima uwe na kazi. Sio umeajiriwa, uwe na kazi. Kwa hiyo maana yake uwe na uwezo wa kuprovide kwa ajili ya familia yako kama mwanaume. Hilo ni jukumu la kibiblia la wanaume tumepewa. Kwa hiyo ni wajibu wa wewe kufanya hayo. Usipofanya hivyo unakuwa unaenda hata nje ya maelekezo ya kibiblia kabisa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo namba moja, lazima sisi wanaume lazima uwe na kazi. Sio uwe na ajira, uwe na kazi. Kazi inaweza kuwa ni kazi yoyote unaweza kuwa unafanya ambayo una make sure watu wanakula nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho kinakufanya cha kwanza kabisa kushindwa kumudu majukumu yako ni kutokufanya kazi. Usipofanya kazi maana yake hutaweza kuzalisha, hutazalisha maana yake watu watakimbia nyumbani. Kwa hiyo failure namba moja ni sisi kutokufanya kazi. Ukienda kazini utapata, umeelewa? Ukitafuta utapata, hata kama ni kidogo lakini umepata. Kwa hiyo jukumu namba moja ni kutafuta kazi ambayo itaweza kusaidia kuzalisha kidogo kidogo ambacho mwisho wa siku utaweza kulisha familia yako. Kwa hiyo failure kubwa ni sisi kutokufanya kazi. Usipofanya kazi ndo mambo mengine yote ya magomvi na vitu vingine, kuonekana mwanaume suruali yanaanza kutokea huko, kwa sababu kuna namna wewe jukumu lako haulibebi as a father of the family. Kwa hiyo lazima ufanye kazi tu. Ukifanya kazi, kama nilivyosema, kazi ndio inakuletea huo ujira ambao mwisho wa siku utalisha familia yako na yes.
Income.
Charles, kwa mwanaume hapa maana tunaongelea mwanaume kwa sababu yeye ndo baba wa familia.
But hata mama pia anaweza akawa yeye ndo ambaye analisha familia. Mimi nataka niongelee kwa huyu mama ambaye probably yeye ndo breadwinner kwenye familia. Wanawake wanakuwa na vitu vingi tofauti na wanaume. Yaani mwanaume vitu vyake ni vichache sana. Sasa katika zile priorities ambazo unaweka za mwezi ili uweze kulisha familia yako, kwa mwanamke za kwake zina fall wapi hapa? Za kwake yeye, kwa sababu au hata labda baba anaweza kuingia, kwa sababu unaweza ukasema familia sasa ina njaa, lakini yeye anaweza akawa anakaa na njaa, yeye anaenda kazini, probably kazini pia inabidi ale, akitoka nyumbani hajanywa chai, za kwake zina fall wapi hapa Charles, ili tusimuumize sana huyu baba au huyu breadwinner ambaye pia anaweza kawa mama.
Yes, ukifanya priorities kwa kama mwanamke ni breadwinner, unajua lazima ukiweka priorities maana yake kuna vitu umevicancel, kuna vitu umeviweka nyuma kwanza ili uweze kuaccommodate baadhi ya vitu ambavyo unaviona hivi lazima kwanza. Umenielewa? Kwa sababu kwenye priorities kuna vitu ukiweka list of priorities maana kuna vitu umeviforgo kwamba sasa hivi sitanunua nguo, sasa hivi sitaenda saluni, sasa hivi sitafanya hichi na hichi kwa sababu unatamani hichi kianze kwanza, no matter the situation. Umenielewa? Kwamba hela nikiipata hii nitafanyia hichi, nitafanyia hichi. Sasa jukumu likiwa la mama afu na baba yupo, unajua unakuwa unaenda against the nature.
Ndio.
Yaani sisi wanaume tunajisikia so good kusave kwa ajili ya kumhudumia mwanamke, yani kuhudumia familia. Unajisikia vizuri sana. Kuna feeling nzuri sana ya wewe kuhudumia familia.
Okay.
Lakini mama akianza kufanya jukumu la baba, kuna namna ataongea, yani kuna namna akiongea tayari anaanza kukuumiza wewe mwanaume ambaye sio nature yako kuambiwa hivi. Kwa hiyo you can see how much it affects that. Kwa hiyo ikiwa vice versa inaweza kuleta shida sana.
Asante sana
Tutakuja kuongea hapo kabla hatujaenda Charles, tutakuja kuongea topic hiyo ya breadwinner hapo kwamba akiwa mama inakuwaje, akiwa baba inakuwaje, kwa sababu umesema hapo
kwa kweli.
Yes.
mama akiwa breadwinner kidogo wanaume mnaona kama mmevuliwa nguo hivi. Hiyo topic siku nyingine tutakuja
Ah, kabisa kabisa.
Tena tunasubiri corona iishe ile je live ili mambo yanoge zaidi.
kuiongea.
Asante sana Mr. Charles kwa time yako, kwa kuzungumza mengi na sisi. Bila shaka jamii itakuwa imeokota hapo vitu gani vya kufuata ili wasije wakajikuta sasa wanashindwa kulisha familia kwa namna moja ama nyingine.
Kabisa.
Mtazamaji wa EATV Together tunawakilisha. Hii ni Dadas na hii ni Mtukati, tunamaliza namna hiyo. Lakini hatukuachi hivi hivi, tuna madini hapa mazuri ambayo tumekuandalia hususan katika kipindi hiki cha corona. Twende tukatazame madini ambayo tunajifunza fahamu jinsi gani ya kuvaa barakoa ama matumizi sahihi ya barakoa.
Shughuli ya manne.
Umeona eh?
Shughuli.
Basi twende tukatazame Dr. Lupinda, yeye ndiye mzungumzaji katika hili.